Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu. Leo ikiwa ni Agosti 20, Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, abate na mwalimu wa kanisa. Bernardo alizaliwa mwaka 1090 karibu na Dijon, Ufaransa. Mama yake alimtolea kwa Mungu na alimlea Kikristo. Alipokuwa na umri wa miaka 18 alifiwa na mama yake. Kwa muda wa miaka 3 alikuwa na hali ya wasiwasi rohoni mpaka alipoamua kujiunga na utawa, akaingia katika monasteri ya Citeaux huko Ufaransa. Bidii ya Bernardo pamoja na uwezo wake wa kuvutia watu uliwafanya ndugu na marafiki kama 30 hivi kwenda pamoja naye kujiunga katika utawa. Kwa kujihimiza mwenyewe ili kazi ya Mungu aliyozoea kuifanya, alizoea kusema mwenyewe moyoni, Bernardo, Bernardo, umekuja kufanya nini hapa? Hili ni swali zuri sana hili. Ukiwa kila wakati unajiuliza hivi nafanya nini? Kitu gani nafanya? Yaani nini? Utajifanya bidii kila wakati. Mkuu wa monasteri ya Citeaux wakati ule alikuwa Mtakatifu Stefano Harding, aliyekuwa mtu maarufu katika elimu ya Biblia. Huyu mara moja alitambua vipaji vya Bernardo na kuona kwamba hataweza kutumia vipaji vyake sawasawa mpaka hapo atakapopewa madaraka ya kuwaongoza wenzake. Baada ya miaka michache, Bernardo alipokuwa na umri wa miaka 25, tena kabla ya kupewa upadre, alipelekwa na wamonaki 12 kuanzisha monasteri mpya. Walitembea siku 2 mpaka wakaufikia uwanda wa kati ya misitu, wakaamua kujenga monasteri huko Clairvaux, Ufaransa. Bernardo alikuwa mkuu wa monasteri hii na askofu alimwekea mikono na kuwa padre. Historia ya Clairvaux katika miaka yake ya mwanzo ni ya ajabu sana. Bernardo aliweza kuwasisimua wenzake ili wavumilie baridi na theluji na kufuata nidhamu kali ya utawa wao. Bernardo alikuwa mlinzi shujaa wa kanisa. Askofu Anakleto alipojifanya papa katika upinzani wa Papa wa Roma, Bernardo alimshurutisha kuacha upinzani wake. Pia alimkaripia sana mfalme wa Ufaransa kwa makosa yake. Kwa sasa aliitwa dhamiri ya karne yake. Alihubiri vita vitakatifu vya kuiokoa nchi takatifu, na wakati huo huo alifundisha teolojia, akaandika vitabu vingi vya thamani. Aliwapita walimu wote wa kanisa katika ibada kwa Bikira Maria. Hakuchoka kumsifu mpaka kufa kwake. Ndiye Mtakatifu Bernardo aliyetunga ile sala inayosema, kumbuka e Bikira Maria mtakatifu mwenye huruma. Mwisho nguvu zake zilipungua, lakini mwili wake dhaifu ulisukumwa na roho yake yenye nguvu. Alifariki mwaka 1153 akiwa na umri wa miaka 63. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1174 na baadaye kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1830. Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, utuombee. Mungu Mwenyezi atubariki na kutulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nakutakia siku njema yenye baraka.